Mi amigo, welcome back katika chaneli yako pendwa ya Mseto Elimu. Kama ilivyo kawaida, basi leo tunakuletea elimu ambayo itakufanya uonekane mjanja hapa mjini, na utapokutana na swali hili basi usiweze kubabaika, bali uende moja kwa moja na uweze kutisha. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kupita katika chaneli yetu pendwa, basi ninakuomba ulike, usubscribe, ucomment na kushare ili kusudi kila mmoja wetu apate kujua, apate kufahamika, apate kuifahamu chaneli hii ili kusudi na yeye aweze kutisha mjini. Asante. Hivyo basi leo ninakwenda kukujuza maana ya serikali za mitaa. Nini maana ya serikali za mitaa? Serikali za mitaa ni vyombo ambavyo huundwa, huanzishwa, pia hushughulika na pia husimamiwa kwa ajili ya wananchi, ili kusudi wananchi wapate mamlaka, ili kusudi wananchi mambo yao yaende sawa. Basi serikali za mitaa zilianzishwa ili kusudi kusimamia uwajibikaji na maendeleo kwa ajili ya wananchi. Serikali za mitaa zina historia mbalimbali. Serikali za mitaa sio ombwe, yaani haijatokea tu. Serikali za mitaa imeanzia zamani sana, hata kipindi wewe hujazaliwa, kipindi mababu zetu hawajazaliwa na mababu zetu na manyanya zetu hawajazaliwa, serikali za mitaa zilikuwepo. Basi historia ya serikali za mitaa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ya kwanza ni kabla ya ukoloni, baada ya ukoloni na wakati wa ukoloni. Hivyo tukienda kuangalia kabla ya ukoloni, serikali za mitaa ilikuwa katika njia mbalimbali. Kwa mfano, katika mabaraza ya machifu ndio tulikuwa tunaita ndio serikali za mitaa. Pale mtu akiwa akikosea, basi anapelekwa kwa mababu pale, anaenda wanamkalisha chini, wanamuoji, wanamuonya. Pia ikiwezekana kama atakuwa ni mbeshe sana, basi wengine jamii nyingine zilikuwa zinaenda mbali zaidi, wanamchukua wanampeleka mpaka kwenye mito au kwenye miti mikubwa kwa ajili ya kumuonya, kuongea na mizimu endapo atafahamika kama amefanya kosa, hivyo basi ile mizimu itaweza kumwadhibu. Serikali za mitaa kipindi cha ukoloni. Kipindi cha ukoloni tunafahamu kwamba Tanzania imetawaliwa na koloni mbili. Koloni ya kwanza ulikuwa ni ukoloni wa Mjerumani, ukoloni wa pili ulikuwa ni ukoloni wa Mwingereza. Katika kipindi cha ukoloni wa Mjerumani tunaona kuwa kabisa kwamba Mjerumani hakuweza kuyagawa madaraka katika serikali za mitaa. Yeye aliamua kuongoza yeye mwenyewe akiwajibika moja kwa moja, anaita man in front, na maana alikuwa anaenda mwenyewe moja kwa moja bila kuwafuata watu wengine au kugawa madaraka kwa watu wengine. Alikuwa anatumia askari wake ambao alikuwa anaitwa ni akida. Hivyo katika utawala wa Mwingereza tunaona hapa Mwingereza hakutaka kujila, wenye watoto wa mjini wanasema hakutaka kujichosha, akaamua moja kwa moja yeye agawe madaraka kwa machifu. Hivyo basi akarudisha ule utawala wa mwanzoni wa serikali za mitaa, machifu walipokuwa wanagawa, wanatoa hukumu na wanawasimamia watu wao. Basi Mwingereza naye pia akaamua kufanya hivyo hivyo, akawapa machifu madaraka ya kuwasimamia wenzao. Tunaendelea. Wakati baada ya ukoloni tunaona serikali za mitaa zilikuwepo tena. Basi mwanzilishi wa taifa hili au muasisi wa taifa hii Mwalimu Nyerere akaona basi aendeleze au endeleze ule utaratibu wa Mwingereza katika kuyagawa madaraka. Katika kipindi cha baada ya ukoloni tunaona baada ya ukoloni serikali za mitaa imegawanyika katika vipindi vikuu vinne. Kipindi cha kwanza ni miaka 10 ya kwanza ya huru, yaani kipindi cha miaka 10 ya kwanza ya huru serikali za mitaa pia ziliendelea kuwepo. Katika kipindi cha pili ilikuwa ni kipindi cha mfumo wa madaraka mikoani, yaani mikoa ilipewa madaraka mbalimbali ya kusimamia watu na kuwaendeleza watu, au ilitolewa vyombo ambavyo vinawasaidia watu na kuwashughulikia watu na kupeleka matatizo yao moja kwa moja kwenye serikali kuu. Katika kipindi cha pili unaona ni kipindi cha tatu ni kipindi cha urejeshwaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Hapa tunaona katika kuna mwaka baada ya ukoloni serikali za mitaa kuna wakati zilichukuliwa yale madaraka yao, yaani wale machifu madaraka yao yalinyang'anywa ili kusudi ni kwa ajili ya kuitengeneza kuifanya nchi kuwa kitu kimoja. Hivyo basi katika kipindi cha tatu tunaona urejeshwaji wa mamlaka ya serikali za mitaa. Basi Mwalimu Nyerere aliamua kurejesha mamlaka ya serikali za mitaa kule kwa machifu.
Katika kipindi cha nne tunaona ni maboresho ya serikali za mitaa. Serikali za mitaa basi walivyoona kwamba kuna umuhimu sana wa kuwa na chombo katikati ambacho kitawaunganisha wananchi pamoja na serikali kuu, basi wakaamua kuyapa madaraka zaidi serikali za mitaa, ikairudishwa tena kule kwa wananchi na ikafanyiwa maboresho zaidi ili kusudi kuendana na mabadiliko ya nchi, pia na kuendana na mabadiliko ya ukuaji wa jamii mbalimbali ambayo inaendelea kukua katika taifa letu. Mpaka hapo unaona kabisa unaendelea kuwa makini, unaendelea kupata chochote juu ya serikali za mitaa. Hivyo basi, ngoja nikupitishe moja kwa moja haraka haraka ili uweze kutambua nini majukumu ya serikali za mitaa hapo unapoishi. Jukumu la kwanza serikali za mitaa ni kutoa huduma katika jamii. Hivyo serikali za mitaa inawajibika kutoa huduma mbalimbali kwa ajili ya jamii ambayo iliyopo. Jamii, huduma hizo ni kama vile elimu, maji, miundombinu mbalimbali. Jukumu la pili ni kuweka mazingira mazuri ya kiuchumi. Hivyo tunatambua katika kila jamii, jamii inatakiwa iendelee, ipige hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo basi, serikali za mitaa zina wajibu mkubwa sana wa kuweka mazingira mazuri ili kusudi kuhakikisha kila mwananchi anaendelea kupata maendeleo mazuri, kwa sababu miundombinu ambayo inawezesha kiufundi zaidi inakuwa imewekwa hapo. Jukumu la tatu ya serikali za mitaa ni kuelekeza programu za maendeleo, namaanisha kutekeleza programu za maendeleo, yaani zile programu ambazo zimeanzishwa na serikali kuu, basi serikali za mitaa inakuwa ina wajibu mkubwa wa kuzisimamia na kuziendeleza ili kuhakikisha kwamba yale maendeleo na ile mipango ambayo imepangwa na serikali kuu basi inakuwa kama vile ilivyopangwa. Jukumu jingine la serikali za mitaa ni kutoa huduma ya ulinzi na usalama. Hivyo basi unatambua katika jamii yote lazima ili maendeleo yawepo ni lazima kuwepo na ulinzi na usalama. Hivyo basi jukumu hilo serikali za mitaa wanahakikisha kwamba nyie mnakuwa na ulinzi na mnakuwa mpo salama kabisa, mbali na vishawishi, mbali kabisa na wito mbaya na watu wabaya ambao wanapanga kuharibu miundombinu, kuharibu taratibu mbalimbali ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi maendeleo yanakuwepo katika jamii. Mpaka hapo naamini kabisa kuwa utakuwa umeenda kuwa makini zaidi, naamini utakuwa umepata chochote juu ya serikali za mitaa. Hapo basi naamini siku ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 11 utapoenda katika sehemu yako ya kupiga kura, basi utakwenda kuhakikisha kuchagua kiongozi mzuri ambaye atakusimamia, ambaye atakuongoza vizuri kuhakikisha mtaa wako, kuhakikisha kitongoji chako au kuhakikisha kijiji chako kinaenda kuwa bora zaidi na kinaenda kuwa sahihi zaidi na kuhakikisha maendeleo yanazidi kupatikana. Mimi sina jingine zaidi, niweze kusema adios. Kama ni mara yako ya kwanza katika chaneli yetu, hakikisha una subscribe, unabonyeza kibatani hicho chekundu ili kusudi tuwe pamoja wakati wote. Mpaka wakati mwingine tena tutapokutana na mimi katika chaneli yako pendwa ya Elimu Mseto, niweze kusema goodbye.